Hebu kwanza nikuulize hii swali before niulize hiyo eh? Huyu nani unamchukua kama wako ama unamchukua kama bibi ya Oscar? Hebu nielewe hapo kwanza.
Pale simchukui sababu ni bibi ya Oscar, siangalii Oscar, mimi naangalia mtoto. Lakini Oscar akiona mama amekaa na huyu msichana kwa boma amekaa mzuri, kama atamchukua hakuna shida.
Mama, uko na watoto wangapi?
Nani mimi huyo kijana wangu ni huyo tu mmoja, sina kijana mwingine, wengine ni wasichana wameolewa.
My Gulf people, imagine now this is your time because you can now definitely feel at home while you're away from home. You can get all these amazing products while you are just there in Gulf by just dialing this number down below and you get to enjoy. Ni wakati wetu sasa, tununueni ploti pale Nyahururu Phase 2 with only 215,000 or an installment of 265,000. You only pay 50,000. We give you 6 good months to clear the balance.
Remember, bado tuko na Diani project, tunakuuzia na only 450,000 Kenya shillings ukinunua cash. Ukinunua na installment it is only 550,000 with a deposit of 100,000 Kenya shillings. For more information, dial the number rolling down here. Remember, shamba ni title.
Hodari Homes, tujiamini. Wow, my lovely people, karibuni sana. This is PASTA SHOW. Of course, I'm your team master Stano. Ukipenda tu, you can subscribe, you can like this video. Of course, hapa hivi ndipo huwa tunakuletea banger tu. This is home of bangers too. I hope you're all doing fine. We are once again here with these lovely ladies here. Ningependa before tuendelee sana kwa for the sake of the new viewers, naomba tujiintroduce, kila mtu ajiseme yeye ni nani, then tujue why exactly are we here. Takushikia tu
Naitwa nani?
the nani, eh? Ama Fanis. Okay.
Naitwa Mama Oscar.
Okay. So we are here because of you, Mama Oscar, eh? Mimi kila mtu akiitisha mkutano huwa nampa nafasi. Swali yenye ningependa nikuulize Mama Oscar. Ukikuja hapa hivi Nairobi kutoka pale Siaya, ulikuja kwa sababu ya mambo jambo moja tu. Ulikuwa umekuja kwa ajili ya harusi yake Oscar na Michelle, lakini ulipofika hapo ulipata mambo imegeuka na mambo imeenda segemnege. Saa hii it's almost 3 months, lakini you are yet to return back to pale Siaya. Kwani maisha ya Nairobi imekuingia kichwani hadi umekataa kurudi pale ushago? Ni nani anaangalia boma?
Ni mimi maisha imeenda mbaya, vile nilikuwa nafikiria kwa Oscar haikukuwa hivyo. Sasa saa hii mahali nimefika, nimeona aibu kwenda nyumbani hivyo. Sasa nitakaa na nani kwa boma?
Okay. Kuna mtu ambaye hapa hivi hatujaimtaja, hatujaimzungumzia, sijaisikia akizungumziwa na ni naye na mwenye nataka kumention ni babake Oscar. Kwani Oscar hana baba?
Oscar ako na baba, lakini baba yake ni kipofu, hawezi kuja hapa Nairobi, hawezi tembea. Ni mimi tu ndio niko nashughulikanga kila kitu na shughuli zozote za nyumbani, ni kila kitu ni mimi.
Okay. So, Mama Oscar, tuko hapa kwa nini?
Tuko hapa sababu mimi ningeomba huyu msichana wangu huyu aka hapa ningeomba tafadhali hiyo mimba yenye anasumbukana nayo kila wakati, kila saa akiteswa na hawa watu wanaruka mimba yake huyu Mrioki. Mimi ningependa kusema huyo mtoto anateseka kwa hiyo tumbo. Mimi nataka huyu nani anipatie huyo mtoto niende na yeye nyumbani, niende niwe nakaa na yeye. Ninahuzunika sana huko nyumbani. Sasa nafikiria kurudi, lakini niko na machungu. Mtoto wangu ameteseka, ameshindwa kukaa na ameshindwa kuchakua msichana, amelemewa hapo. Sasa mi naona aibu, miaka zangu zinapita, nitakaa namna gani hivyo?
Okay, ma'am. Unajua saa hii mimba yenye tunaongelelea hata ni mimba haionekani, ni kumaanisha ni mimba iko the first month, eh?
Unasema akutolee mimba uende nayo nyumbani aje, na hii si ugali mama.
Asae, nataka tu hata niendelee kukaa na yeye. Hata wakati atazaa nitakuwa tu na yeye. Nitakaa na yeye pamoja na ule mtoto atazaa. Kushinda kuhangaika akisumbuliwa na Muriuki, watu wakimpiga mpira, kila mtu amtaki, kila mtu amtaki. Nimeonelea niende na huyu msichana nikae na yeye mimi mwenyewe. Azalie Oscar hata mtoto mmoja. Niko na machungu ya kukaa kwa boma peke yangu, sina hata mtu wa kuzungumza naye. Mimi nataka tu akae na Oscar, akae na mimi hata kama Oscar atakataa, lakini mtoto ndio nahitaji. Nahitaji mtoto sana. Sioni vizuri akiteseka hivi, akihangaika na mimi niko, mimi pia nahangaika, sina hata mjukuu. Sio vizuri sana. Nasikia vibaya sababu ya huyu msichana. Nimetaka niende naye nyumbani, nilee hiyo mimba, alafu baadaye nikae na huyo mtoto hata kama ataenda kwingine, lakini
Okay, ma'am, are you doing this out of loneliness?
sababu niko peke yangu kwa boma, sina mtu yoyote.
Na mzee?
Anataka sasa miaka zangu zimeenda. Musa akienda kama atapotea na atapoteza maisha na mimi nipoteze maisha, hiyo boma itakuwa hivyo. Nataka tu mtoto. Nataka tu mtoto pande yangu. Na mtoto anateseka namna hiyo ndiye anakuanga na baraka. Mimi nataka huyo mtoto wa nani? Kama mtoto atasaliwa nikae tu na yeye kuanzia saa hii. Hata nikifika nyumbani watu watajua wenyewe huyo ndio bibi wa Oscar. Hata kama Oscar mtaki, lakini hata nasiambia watu hiyo mimba ilikuwa yake. Sababu sasa nasikia vibaya kukaa peke yangu kwa boma. Ni uchungu.
Ma'am, hata kama ni kuficha uchi wa familia yako, mbona unataka kuuficha na hii njia ambayo unataka kwenda kuambia watu huyu ndiye bibi ya Oscar na ako na mimba, ukijua vizuri hii mimba the nani amebeba hapa si ya Oscar? Ama mam, unataka kututegulia kitendawili ambao sisi wenyewe hatujui. Unataka kuongea indirect useme hii mimba ni ya Oscar, labda Oscar amekuimbia siri.
Sasa mimi pande yangu ninaona hii mchezo iko hapo. Siwezi sema ni yake. Na lakini mtoto anaposaliwa, mimi ni mama mkubwa hivi, siwezi kataa kuchukua mtoto hata niwa ameokotwa kwa njia ama wapi, mimi nika allowed kumchukua. Sababu niko peke yangu. Na feel lonely, niko peke yangu. Sasa mtoto kama msichana kama huyo atoke Uganda kuhangaika hapa Kenya, hii ina aibu sana. Mimi ningependa nimchukue tuende naye nyumbani Siaya. Niende nilee hiyo mimba.
The nani? Mama anataka kututegulia kitendawili hapa. Hii mimba usinituambie all through this time, hii mimba inakuanga ya Oscar. The nani usituambie hivyo.
Mimi hata nashangaa sana Mama Oscar hata anakuja anataka aende anilelee mimba. Yeah. Hapo maybe sitakataa juu kwa sababu maybe venye niko yani niko tu kwa sababu nimetupwa na Pius, nimetupwa na Muriuki. Lakini asitake opportunity atumie kwa sababu niko hivyo. Mimi ni msichana najielewa na najua mimba ni ya nani Mama Oscar. And then hautani force ni unichukulia mtoto. Hiyo sasa namuuliza tena, huyo mtoto akuwa anataka kumadapt ama kuchukua mimi nikuwe permanent kwa hiyo boma ama ni mtoto peke yake akuwa anataka? Hapo hata ninashindwa. Kwa sababu yeye ni kama aim yake anataka mtoto amfurahishe. Hapo kama mimi mama nitakaa aje bila mtoto yangu? Ya pili, hakuna mama mwenye anakaanga nje na mtoto wake. Hii ni damu nyingine tofauti mama. Oscar mwenyewe ni Mjaluo, Muriuki ni Mkikuyu, Pius ni tofauti.
Muriuki ni Mkikuyu kweli?
Muriuki ni Mkikuyu.
Mbona ako na ulimi ya Mluya? Ama ni mimi nasikianga? Muriuki ni Mkikuyu kweli? Muriuki ni Mkikuyu? Hiyo ulimi si ya Mluya. Hiyo ulimi ni ya Mlunje kabisa.
Lakini mimi najua ni Mkikuyu kwa sababu biashara yenye anafanya. Jua Kikuyu pendanga biashara. Hakuna Mluya mwenye anajua mambo ya biashara sana sana. Ni Wakikuyu ndio ako na hiyo vitu.
Uko sure Kakamega hakuna biashara na Busia?
Okay,
Kakamega, Mumias, Busia, Bungoma, huko kote ni kwa Waluya. Uko sure duka zenye ziko huko ni za Wakikuyu?
nadhani za Wakikuyu wote juu mimi sijaifika huko Mama Oscar.
Mimi nimefika huko. Najua Kakamega, najua Busia. Yes, kuna Wakikuyu lakini Waluya pia wako na mabiashara kubwa kubwa pia zinafanya biashara.
Lakini mashauri ni kama wako Nairobi si huko, lakini mimi najua Muriuki ni Mkikuyu. Tabia yenye ako nayo ni ya Ukikuyu ako nayo. Utaikune yenye ako nayo ni ya Ukikuyu. Na kupeana pesa ni ya Ukikuyu pia. Juu Mkikuyu amaintain kupeana pesa.
Mkikuyu. Okay.
Jaisikia hivyo Wakikuyu na vile najuanga wana tunajijua.
Sasa mi wacha nirudi side za mimba Mama Oscar. Kwanza Oscar, wacha nikuulize, ako na nyumba?
Hata kama hana nyumba, hiyo boma ni yangu. Niko na nyumba hapo, kitchen za kupika imejengwa tofauti, nyumba yangu kubwa iko na bedroom karibu 4 hivi. Sasa hapo hiyo jukumu ya kuwa na nyumba usijali, hiyo ni jukumu langu. Mimi mwenyewe ndio najua mahali penye nikifika na wewe venye utakaa. Na tena usifikirie nikisema hivyo ninamaanisha nikunyang'anye mtoto. Hapana. Hii ni ombi tu ninakuomba na ninakusii. Kwa kuhangaika unahangaika. Usihangaike hivyo, ni kama watu wako Kenya wale wako na roho safi kama mimi hivi. Mimi niko na roho safi, ni kujitolea najitolea. Si ati nakunyang'anya mtoto, ni kwa hiari yako. Mtoto ukikuja na mtoto, wewe kama utaona ukae permanent hapo, utakaa. Hata mwanaume anaweza kuwa na bibi watatu ama wanne, hiyo sio shida. Akifika mahali anaweza kugeukia, huwezi jua, ataona umekaa na mama alafu akurudie, huwezi jua hapo. Lakini sasa ukikuja kwangu, utakuja tu ukae kama bibi ambao mama alikuwa amechakua, na ninapenda mtoto wako.
Ni sawa Mama Oscar, hapo sijakataa. Lakini kenye mimi najua hapa Kenya, mkipenda hata Uganda huko kwetu, ukipenda na bwana lazima muishi na nyumba moja nini na nini. Sasa Oscar mwenyewe mara ya kwanza hiyo siku yenye tulikuwa hapo alikataa akasema hawezi akapenda nani. Na hapo mimi sitaweza kujiforce na mimba mali Oscar mwenyewe ananichukia. And then mimi nikitakata kujiforce niende hapo, nataka upendo kutoka kwa Oscar. Na Oscar asiponipenda, sasa hapo tena amenipatia depression na mtoto wangu kwa tumbo. Huyo mtoto atasalia kweli akuwa normal? Kwa sababu Oscar mwenyewe anipendi. Ya kwanza mimi najua mtu akioana anaishi na bwana yake kwa wanashare bedroom nyumba yao. Hata hao neighbors wako wanaweza kukuchukulia aje Oscar asipokunikaribia. Sasa hapo hata utaonekana kuna kitu hapo Mama Oscar for surely.
Sasa mimi pande yangu ni ushago naenda na wewe. Huko ushago nikiingia na wewe, hata kama ni jirani, atajua huyu venye alienda Nairobi, huenda huyu msichana ndio kijana wake alichakua. Ni nani anajua huko venye ilikuwa? Hakuna mtu yote ambaye anajua. Ni nani anajua?
Hapana Mama Oscar, hii kitu itakuja kujulikana. Number one, upendo kwa Oscar itakuwa kwa mimi. Kitu ya kwanza mkionanga kuna kuanga nayo upendo ya miaka 2, miaka 5 mpaka mtoto asaliwe. Oscar mwenyewe asinikaribie. Oscar mwenyewe anajua ni mtu mwenye amenisalisha Nairobi huko, anamjua Mrioki, anamjua Pius. Hapo already atanikataa. Hapo hata wewe ukijiforce Mama Oscar haiwezi ka make sense.
Lakini kama itafika mahali hapo tunaangalia mtoto, ndio tunaangalia. Hatutaki kuhusuria na mtoto huku huku town, hakuna mahali penye unaingia. Utafika mahali hata chochote cha kutumia utakosa. Wewe anakupiga mpira, wewe anakupiga mpira, hauna kazi nyingine, kila mtu amekukataa. Sina afadhali nitakuwa nimekusaidia. Nitakuwa nimekusaidia pamoja na mtoto kwanza. Ukifika huko hata ujifungue ule mtoto. Wewe ni msichana unaweza enda mahali popote.
Kidogo tu mama, eh? Hapo umeguza pahali pazuri sana kwa mipira. Umesema amepigwa mipira huku, amepigwa mipira huku, amepigwa mipira huko. Yaani ni mipira kila pande, si ndio? Unafikiri itakuwa ni picha gani ya mtoto wako Oscar? Hebu kwanza nikuulize hii swali before niulize hiyo, eh? Huyu nani unamchukua kama wako ama unamchukua kama bibi ya Oscar? Hebu nielewe hapo kwanza.
Pale simchukui sababu ni bibi ya Oscar, siangalie Oscar, mimi naangalia mtoto. Lakini Oscar akiona mama amekaa na huyu msichana kwa boma amekaa mzuri, kama atamchukua hakuna shida.
Mama, uko na watoto wangapi?
Nani mimi huyo kijana wangu ni huyo tu mmoja, sina kijana mwingine. Wengine ni wasichana wameolewa.
Hawana watoto?
Hawana, wako na watoto lakini sasa wale sisi hesabu, wale ni watoto wao huko kwa maboma zao huko mahali walienda.
Kwa sababu nikikusikiza vizuri ni kama unataka the nani kwa sababu ya loneliness, eh? Na hiyo nakuelewa sana kwa sababu hata miaka ikienda unataka mtu anakuchangamsha, si ndio? Mtu ukiamka asubuhi anakupigia kelele kelele hapo hivyo kidogo unasikia umechangamka kama mama, eh? Lakini mam, wewe mwenyewe ni wewe ulikuja hapa ukasema nani yako na mdomo sana. Unaona kama utawezana? Utawezana?
Nani? Mimi nilimwambia kama atakuja atataka kukaa na Oscar atapunguza mdomo. Wanajua sasa hiyo mdomo ni venye wanampatia pressure. Anaangalia penye anajikusa hakuna. Lazima pia utakuwa mkali, utafanyaje? Siwezi mlaumu na sio kupenda kwake, ni hiyo pressure ako nayo. Hawa wanaume wanampressure, lazima atakuwa na pressure.
Mama Oscar, wacha nikwambie.
Tabia ya mtu huonekana. Siwezi nikakuja nikajipretend ati nipunguze mdomo na maybe ndio ni mdomo yangu. Unaona? And then tena mimi moms Waganda of course wanakuanga maybe na temba. Nilete tabia zangu za Kiganda nikupatie na wewe ni Mkenya. Ukuje tena uniteze na huyo mtoto na nimejitoa, nimeambia na nyumbani nimepata mali, nisinziane nyumbani ni Oscar mwenye mtoto. And then wazazi wangu watataka kujua mali nimeenda. Juu hata niache tu niende tu hivi ati kwa sababu nimeolewa hapa Kenya, haitawezekana. Hata wao pia wanaona Kenya saizi tunasema huko wanaona juu wanafuatilia maisha yangu venye iko hapa Kenya. Hakuna Mama Oscar mtu anaweza kuchange tabia yako, na hiyo ni tabia yangu. Na mimi siwezi nikajieka chini ati Oscar akinikata. Mimi ndakupatia stress pia, si ati ni mimba peke yake, naweza kupatia stress na maybe hata nikushike nguo, unaweza kubali tabia kama hiyo.
The nani? Unaona kama utawezana?
Mimi hapana, sitawezana. Sitawezana kwa sababu hiyo mimi naongoja paka senya Muriuki. Juu mimi na Muriuki kwanza hatujamalizana juu Muriuki anataka DNA na Muriuki hajaamua kabisa nikatai complete. Kitu ya kwanza hata nikienda na Oscar bado Muriuki atasumbua wewe na atasumbua Oscar juu anataka mtoto wake alelewe nje. Ulisikia Muriuki akisema mtoto wake mama hawezi akalelewa na mtu mwingine na hawezi akanini. And then ataona tena Oscar ako kiwango ya chini na yeye mwenyewe ako na pesa. So unajua atafuatilia mtoto wake na akuja akutese na uaibike kwa vile. Juu utakubali tena maisha ya Muriuki akuaibishe.
Mimi pande yangu, mimi nani? Hii ni kukuomba tu, ninakuomba. Tafadhali nani? Wachana mambo mingi ya kusema Mama Oscar sijui nini, itafika mahali sijui. Muriuki kama amekukataa. Na mimi nakuomba. Kama mama yako, ninakuomba, mimi ni rika ya mama yako. Tafadhali, nani? Wacha tu tuende na wewe.
Amka tu.
Ushago tukae na wewe.
Amka tu.
Sababu hii maisha, mambo ya wanaume, Muriuki ndio ule ako na bibi yake. Unaona venye inakuwa. Hiyo na aibu sana. Ule ni Muriuki ako na kwako, usitarajie Muriuki tena. Hapo nakukataza. Kama tutaenda na ukiwa na roho ukijisikia twende na wewe kwangu. Ni sawa, nitakutreat kama bibi ya mtoto wangu.
Mbona Oscar hayuko hapa mama?
Oscar leo hajakuja hapa. Oscar alikuwa ajisikii vizuri kidogo, na akisikia vizuri atakuja tu. Na Oscar ni mtoto wangu, nitajaribu kumuongelesha ndio tena tukikutana tena tukiwa pamoja tuone venye watazungumza na nani.
Sina la kusema, sina la kuongeza, ladies and gentlemen. I'm your tea master. You're watching PASTA SHOW. Let's meet in a bit. Ni nini hiyo nasikia Platinum akisema?